Mwijaku alishawahi kupasuka kichwa kikashonwa, alipata ajali akashonwa kichwa. Sasa hivi wewe kweli ni binadamu wa kawaida wewe?
Hapo hapo kwa Mwijaku umenikumbusha. Mwijaku anatamani, na tuliona zile clips zilikuwa zinasambaa, awe msemaji wa Simba. Hiyo kitu kinawezekana kweli?
Mwijaku alishonwa kichwa. Simba ni taasisi kubwa, mtu ushai kupasuka kichwa kikashonwa. Kuna vitu unajua, kikipasuka kitu unajua kuna vitu huwa vinaanguka, vinapotea. Huwezi kumpa, Simba ni taasisi kubwa, huwezi kumpa mtu kama Mwijaku. Na nadhani hata mashabiki wa Simba nao hawatakubali. Na moja kati ya mkosi ambao umeingia Simba na itapigwa sana ni Mwijaku. Ndo anaiponza. Hata hii goli moja amefungwa na Yanga ni yeye amesababisha. Amekuja na mikosi. Ni mtu wa hivyo hivyo, kila sehemu akienda panashuka. Yaani Mwijaku alishawahi kutangaza maji yakashuka hayo maji mpaka bei. Kwa hiyo jamaa, that is. Kwa Mwijaku ni mtu ambaye kazi yake ni kwenda kushusha thamani vitu.